DFTV. Tunda Juhudi.
Nshuti bakunzi b'ibiganiro bica kuri DFTV, ndabaramukije gose. Ni Digne Delicia mu kiganiro Party Show. Aha mumbona nkaba ndi mu Kinindo, aho umuririmbyi Yves Melodie wo muri Best Life ya Empire Avenue asanzwe aba, akaba uno munsi yunze indowa na Iga Asma, abantu benshi basanzwe bazi, afise company ikora amavuta ngaha mu gihugu c'u Burundi. Bakunga indowa nk'abantu batashoboye kubimenya ni kugira ubugeni imbere y'Imana, nka kumwe abakristo bashobora kunga ubugeni, kugira ubugeni imbere ya padiri canke pastor. Uno munsi akaba ari uwo munsi wabo nabo bunze indowa. Twaje kubashigikira nka DFTV, nkuko mubizi ko twama tuja mu manza zitandukanye. DFTV ntiyatanzwe rero no kuhashika. Reka tubandanye dukurikirana ibiko birahabera, kumbure muraza gutahura vyinshi canke muraza kubona vyinshi vyerekeye runo rubanza rw'uno munsi rwa Iga Asma na Yves Melodie wa Best Life Music. Bana nanje Digne Delicia mu kiganiro Party Show kuri DFTV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwa sauti, usiogope.
Waalaikum salam.
Bwana hivi
Bwana Yves Omari, mimi Nasor
nimeidhinishwa na familia yangu
nimeidhinishwa na familia yangu kukuoza dada yangu Asma kwa mahari ambayo mliokubaliana.
kuoza Asma kwa mahari ambayo mlikubaliana. Je, umekubali kumuoa?
Je, umekubali kumuoa?
Nasema mimi
Mimi Yves Omar Mahotela nimekubali kumwoa Iga Asma kwa mahari tuliyokubaliana.
Je, umekubali kumuoa?
Je, umekubali kumuoa?
Ndiyo, nimekubali kumwoa.
Je, umekubali kumuoa?
Ndiyo, nimekubali kumwoa.
Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fil khair, na akukusanyeni kunako kheri. Kwa hiyo ni kwamba kwa haraka haraka mafunzo kidogo tu kwa sababu ndio fursa ambayo tumepatia. Mengine utaenda utaona mashehe walimu watakuelekeza kila mmoja itakuwa hujui, itakuwa ni vizuri. Kwa haraka haraka tu ambacho naweza kukushauri ni kwamba kitu cha kwanza utapokuwa na mama harusi, manake hivi ni halali yako tayari, kwa mke wako tayari. Hata sasa hivi unaweza kumchukua mkaondoka. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba utapo nenda naye nyumbani, ni kwamba kabla ya yote utamshika kichwani na kumwambia dua. Japo kama hujui Kiswahili, Mkiarabu unasema hata Mkiswahili. Nasema Mwenyezi Mungu nipe kheri za mwanamke na kheri ambazo alizokuja nazo, na unikinge na shari za huyu mwanamke na shari ambazo alizokuja nazo. Alafu mtaingia baadaye, mtatawaza, mtasali rakaa mbili, utamsalisha rakaa hizi mbili. Baada hapo kuna ibada ambayo inafuata. Kabla hiyo ibada ni kwamba uombe dua, na hiyo watu wanaghafilika sana.
Mtume sallallahu ametuhimiza kwamba atapokuwa amemjami mtu mke wake alafu akaomba dua hii, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule mtoto ambaye atakayepatikana hatopatwa na kitu kibaya. Na dua yenyewe inasema hivi: E Mwenyezi Mungu, janibna shaitan, tuweke mbali na shetani na umweke mbali shetani na kile ambacho utachoturuzuku. Baada ya hapo mnafika unafanya ibada, sio ingeingie tu haraka haraka. Inabidi ombe dua japo kwa Kiswahili: E Mwenyezi Mungu, tuweke mbali na shetani na umweke mbali na shetani na kile ambacho utachoturuzuku, yani mtoto. Haya ni mafunzo madogo ambayo watu wanaghafilika kwayo. Ukifanya hivyo ni kwamba utapata watoto ambao ni wazuri. Mengine tu ni kwamba kwa haraka haraka, huu ni mke wako, kwa hiyo inabidi umvumilie sana. Wanawake ni watu ambao kama haukumvumilia ni kwamba unaweza kummaliza. Anaweza akaja amebadilika kabisa. Kumbe sio nafasi ya kufanya mazoezi ya kumpiga mtoto wa watu, hapana. Ulimuoa ni amana ambayo umechukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemuoa ni kwamba ni ibada, ujali kwamba ni ibada. Sio kwa min ajili ya kumaliza matamanio yako, hapana. Ujali kwamba ni ibada pia, unapata thawabu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kile ambacho utachokula naye mlishe. Sio ule uende kwenye mgahawa ule nyama ya kuku ye mpe dagaa, hapana. Au vae nguo ya 200,000 ye muzie nguo ya faranga 20,000, hapana. Kumbe kile ambacho utachokifanya sawa na gharama ambayo ulitumia wewe, inabidi ujitahidi. Lakini kuna vitu vingine vinakuwa ni tofauti kiasi fulani, ni kwamba haviendi sawa sawa. Mfano wewe nywele zako na zake ziko tofauti. Yeye akiingia msaloni na zake franga 10,000, 15,000 mpaka kwenda mbele. Wewe ukiingia ni franga 2,000, 3,000. Sio useme kwa sababu mimi naingia kusalo nikalipa franga 3,000 na wewe chukua nde ukanywe kipara, hapana. Kumbe yeye inabidi umfanyie yale ambayo anastahili. Yeye nywele zake ambazo zinahitaji ni gharama. Kwa hiyo usifate hadithi ya Mtume ukasema kwamba na wewe chukua franga 3,000, hapana. Lazima mgharamie. Kwa hiyo tu tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwabariki, awajalie muweze kupata kizazi ambacho kitakuja kutetea Uislamu na Waislamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndasubiye kubaramutsa mwese bandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri DFTV, mukaba muri kumwe na Digne Delicia mu kiganiro Party Show. Nkuko mwagiye murabibona, turi mu ndoa ya Yves Melodie asanzwe aririmba muri Best Life Music. Ndabaramukije kandi.
Ya, nanje ndabaramukije.
Muraho?
Ego, ni sawa.
Muraberewe cane gose.
Merci beaucoup.
Usanzwe uri umumizilma canke nawe?
Jewe bon, mu bisanzwe ndi mu protestant. Yeah.
Vyakoroheye kwambara guco onye kuri runo rubanza?
Mu bisanzwe izi aya n'ama style yiwanje nyene nkunda. Yeah.
Mu rubanza rwa mugenzi wanyu Yves Melodie musanzwe mukorana akazi ka misi yose, ku bwawe woba wagwakiriye gute canke niyihe tandukaniro woba wabonye kuri runo rubanza n'izindi manza wari umaze imisi utaha?
So ica mbere kwanza naweza nikasema ni kitu cha baraka ya ndani ya familia yake. Kufanya kitu kama hichi ni kitu kizuri sana, kwa sababu na Mungu yeye pekee kinamfurahisha Mungu kwa. So ni kitu kizuri na sisi tunafurahi kama marafiki zake, na ni kitu cha baraka. Yeah.
Nakahe kajambo wobwira abantu abasore, cane cane ku basore basanzwe bubakanye n'abatandukanye babo canke abafasha babo bidaciye mu mategeko?
Yeah, kizuri cha kwanza ni kukua kwanza mulo ya inchi na kwa Mungu pia, kwa sababu hichi kitu cha kufanya ndoa ni kitu kizuri sana, cause ni kitu chenye kinaleta baraka, kinaleta baraka kwa wazazi, kwa nyinyi wenyewe familia, na kwa watu pia pembeni, cause Mungu amekubali ndoa yenu, watu wamekubali na nchi nayo imekubali. So hapa Melodie yeye eba tunamwambia big up tena, yeye amefanya jambo la maana kabisa, na wengine wa vijana wanawe wenyewe hawajafanya hichi kitu kama hichi, wajikaze wakifanya, haswa haswa Gile hapa ajikaze kabisa na yeye afanye kitu kama hichi soon.
Ni yapi mafunzo ambayo unaweza ukatoa kwa wale vijana ambao yani wapo single, na pia ni mafunzo gani ambayo umejifunza kutokana na Yves?
Yeah, Melodie I can say ni brother and ni kama familia kwangu. So ni kitu ambacho chenye kimenifunza, cause ukikuwa na mke wako pekee haukuwagi na kile kitu cha kugusagusa, hata kama ni msanii. Juu sisi wasanii kwa mara mingi wanakuwa wanatuambia kama sisi tunagusaga gusaga nini, lakini kwa ndugu yangu mimi namjua bana, siwezi nikakwambia kama ameshagawahi ni disappoint toka amekuwa na mke wake hata siku hata moja. Yani iko amenani, ndio ni kitu ambacho kinanifurahisha na kinanipa nguvu, cause unajua ukishajidecide mkitu ni kitu kinapita kinakufungulia wewe peke hata baraka, cause ni kitu chenye hauna naweza nikasema aje, hauhangaiki uende huku uguse huku uguse huku, na baki una focus na mke wako pekee. Yeah, so hicho ni kitu chenye naweza nikasema ni kitu chenye kimenifunza mambo mengi kwake Melodie, na kutupatia tena respect sisi wasanii kwenda mjia yenye iko halali. Yeah.
Neno moja kwa Yves katika familia yake mpya ambayo ameanzisha leo.
Hivyo nakupenda sana bro. Nakupenda sana kwa kitu ambacho umekifanya na familia yake, na wish baraka familia yake, na wish prosperite familia yake izidi kukomaa ikuwe kubwa, na Mungu azidi tena kuwabariki kwa sana. Yeah.
Ntiyari wenyene, reka mbandanye ndaba n'abandi ko nabonye na manager wabo ari ngaha n'abandi basanzwe bakorana akazi ka misi yose. Reka ndabegere kugira ngo ushobore kumva ukuntu nabo bakiriye kino kintu, ko ni ibintu binezereye cyane, urabona ko baguma bamwenyura. Reka ndabegere abandi kugira ngo tumve ibyo bagona. Nk'uko twabibamenyesheje, twahahuriye na manager wiwe hamwe n'uwundi basanzwe bakorana mu kazi kiwe ka misi yose, ariko no munsi ngira ngo amazina yahindutse. Reka ndabagira ngo ndabaha akanya kugira bashobore kubidondora kandi ndabaramukije.
Oui, ni sawa.
Muraho?
Ego, turashima.
Umunsi ni manager Kent B canke ni Shehende?
Manager Kenspi change Ismail.
Ismail, mwashigikiye Yves Melodie nk'umuvukanyi kuko mukorana muba mubanye nk'abavukanyi. Ni gute wakiriye runo rubanza kuri iyi ntambwe yateye? Ni gute wakiriye runo rubanza?
Kwangu ni jambo la heri kwa maana ni msanii wangu, tumekuwa naye Tumeanzia tuko yani naweza kusema tuko wadogo, alafu jinsi miaka inakwenda tunazidi kukua, na hii ni ishara ya kuonesha kama tumekuwa na kwangu naichukulia kama furaha, siku ya furaha kuona msanii wangu amefanya kitu kama hichi, ni jambo la heri na nazidi kumwombea baraka. Yeah.
Hari abantu benshi biyumvira yuko iyo umuririmbyi agize ikintu nk'iki inye umenga ababoshe canke abayizibiye, ntaco ubona bizoba bigutwaye mu kazi kanyu mwari musanzwe mukorana.
Aka sasa nikikuwa na msanii nimlazimisha siowi. Hiyo ni private life yake. Hiyo ni private life yake. Ni kama mimi kama manager naweza kuwa na private life yangu na bibi, watoto pembeni, inakuwa haiko kikazi sana. Limradi ni kukuwa tu serious ya. Alafu kitu chengine, ukikuwa umeshaoa unakuwa uko serious sana na maisha, hakuna vitu ya watoto vinaweza vikakubeba ya. Kivyangu haviharibu chochote ya, ni vizuri na vinaongeza userious zaidi.
Katika vijana ambao mna mkataba nao, yani kuna wengi ambao wako single na wengine hawajafikia hii hatua, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia kwa sasa hivi?
Mimi nawashauri waoe, waache mambo ya usingo singo, oweni vijana. Vijana, wakaka, madada, oleweni, wakaka oa, na mimi pia nikiwemo.
Na kwa nini unawashauri wenzako waoe wakati haujajianzia kwa wewe kwanza? Yani uwe mfano, wewe ndo manager, yani uko mkubwa kwao, unapaswa, yani wewe ndio wa kwanza unaweza kuanzia, unaonesha mfano. So
Unajua kila kitu ni etape. Yeah, sio ufanye kitu juu mwingine amekifanya, hapana. Kila kitu ni etape par etape. Huenda Mungu hajanitayarishia ule ambaye nilikuwa nataka, lakini mambo kwa shwari itakuwa sawa. Lakini nawashauri wengine wanapopata ile yani muda muhafaka wa kuwa umefikia wasisiti, maana ni heri na ni baraka pia kwao ya hata na mimi pia ndo njia hiyo, mbona hatuwezi tukakwepa, maana ni maisha kweli.
neno gani ambayo unaweza kumwambia Yves kwa siku yake ya leo?
Yves Melodie. Neno la kwanza naweza kumwambia hongera kwanza kwa hatua ambayo amepiga, na neno la pili, tunampenda sana timu yetu nzima, kisi tunavyotumika pamoja, tunampenda sana na ni jambo la heri ambayo ametufanyizia, na azidi yani tuna wish azidi kusonga mbele, apate full baraka, isiwe baraka moja tu, yani full nyingi ya.
Nadhani Yves ambaye unajua umepata ujumbe huu, na tunazidi kukuambia baraka, na katika familia yako uwe na amani na upendo vile vile. Najua umesikia ujumbe huu, na acha nisogelee mwingine ambaye alikuwa anafanya naye kazi na Yves Melodie, sijui leo ni Sheikh Gile, sijui nani. Acha naye nimpe nafasi aweze akajitambulisha kwa siku ya leo. Na wasalimu sana.
Yeah, assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Umependeza sana.
Asante.
Yaani mavazi hayo kwa sasa sijui ni ya leo tu ama tutakuona hata siku nyingine ukiwa hivyo.
Atumachie Mungu. Mungu ndo anajua siku nyingine itakuwaje. Yeah, lakini kwa leo nimevaa hivi. Yeah, nimeamua kuja hivi kutokelezea kihivi yani. Yeah.
Ni watu wangapi ambao wamekwambia kwamba umependeza na mavazi hayo?
I think so tukiacha nyumbani kwa hapa ni wendo wa kwanza.
Hongera zangu jamani. Gile, kwa siku ya leo unajisikiaje kuwa uko katika kiwanja kama hiki na rafiki yako na iweza nikasema ndugu yako kwa hii hatua ambaye ameifanya kwa leo, unajisikiaje wewe?
So najisikia furaha kwa kila mtu ni hivyo. Na mi pia nikiwemo najisikia furaha sana. Ni hii sio hatua ndogo ambayo ameifanya, ni hatua kubwa sana, na niko proud na yeye, na inatuwekea sisi wasanii kama wasanii heshima zaidi na kuonekana mbele za wale watu ambao wanajuaga si msanii ni mtu ambaye yuko serious na nini na nini. So lakini hiyo inakuja inatuonyesha kama tuko serious na tunaweza tukafanya makubwa kama haya. Yeah.
Kupitia Yves Melodie, ni upi mfano ambayo unaweza ukasema mimi nitaiga au natarajia kufanya kupitia Yves Melodie kwa kitu ambacho ametuonesha sisi ndugu zake?
Sio leo tu, kwake hivi ni mtu mkarimu, ni mtu wa watu, anapenda watu, anapenda joke. So ana mifano mingi ya kuiga, sio ya kuoa tu, ana mifano mingi ya kuiga. So kama hiki ambacho amekifanya imekuwa surprise kwangu, nikasema ah, wow, hivyo kafanya hivi, kumbe hata nami naweza. So ni kitu ambacho kimenipa moyo wa kufanya, nisiogopi hii hatua, kwa sababu kama yeye ameweza, hata nami pia naweza. So ni ile tu tunamsubiria Mwenyezi Mungu aitimize mipango yake, alafu na sisi tutafuata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Yeah, inshallah.
Gile, neno moja kwa Yves, yani kama ujumbe kwake.
So neno moja, na nina vingi vya kusema, lakini hata niseme moja. So ni kwamba nampenda sana mimi pamoja na wenzangu pia, na yeye anajua hilo. So na pia namtakia maisha mema, maisha marefu yeye pamoja na familia yake na mke wake, na Mungu azidi kuwawekea riski kwa kila chochote, kwa kila hatua ambayo ya maisha yote ambayo atakaenda kuifanya, kwa sababu unajua maisha ya ndoa sio safari ndogo, inakuwa ni safari ndefu, na wavumiliane, wapendane na wazidi kuoneshana ushirikiano tu. Yeah.
Yves, nadhani umepata ujumbe wako kutoka kwake mwenzako, na acha kwanza niendelee na wengine ambao wako hapa nisikie wanajisikiaje, na hata yeye Yves pekee nifikirie nijue anajisikiaje kwa siku ya leo, maana ni siku ya furaha kwake. Asanteni. Mu gutembera kwanje muri runo rubanza nshoboye gusanga ahantu hari CEO wa DFTV ariwe DJ Fanny aka Akili Kubwa, na numva umengo sinogenda ntamubajije, ariko kubera mbona umengo ari kumwe na nyene urubanza ngira ngo bari mu kiyago, sinobicira ikiyago, reka ndamuramutse kugira ngo mubandanye mubakurikirana kuri DFTV. Ndabaramukije.
Ndabaramukije abakunzi ba DFTV 257, ndakuramukije Ding Delicia.
Ndabaramukije.
Umuyang mu wa present.
I'm the young.
Ego kabisa.
Reka ndamuhereze mikoro kugira ngo ashobore kubandanya ayagana nyene icubahiro uno munsi.
Ya yitwa Yves Melodie, umuririmbyi wo muri Best, mu mugwi Best Life Music. Ino musi ndazi mwarakurikiranye imanza ziwe nyinshi cyane zagiye ziratandukana ku YouTube. Unaweza kusema kama mliona dote, mliona vitu vingi sana, yani mahari, siku ya mahari mmeweza kuona ipo YouTube. Leo ilikuwa ni ndoa yake. Ngoja nimpe nafasi kwanza wasalimie watazamaji wetu. Mambo?
Poa poa DJ Fanny, nzima.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Umependeza na kilemba chako mashallah.
Asante sana, asante kabisa.
Una kwa kuvaa leo siku ya leo nani kakuvika?
Leo sikia leo aliyenivika designer wangu ni GP.
Kila siku anakuwa GP.
Ya GP ndo designer wetu, designer wa Best Life Music. So ukitaka ukuwa na sheria unamuuliza GP, unaona leo nifanye aje? Anakuambia weka hiki na hiki, mambo itakuwa sawa.
Sherehe zako nyingi zimehudhuriwa kupitia DFTV. Leo sasa waambie watazamaji wetu ilikuwa ni nini?
Leo ilikuwa ni ndoa. Leo kabisa nimeamua nikaikaa nikasema acha nifanye ndoa, nifunge ndoa kabisa. Yeah. Mapenzi yamekolea sana, nikasema acha nifunge ndoa ya.
Yamekolea. Ongeleni, naweza kusema ongeleni ni jambo la kheri kufunga ndoa kwa sababu unapata muda wa kuswali na swala zako zinajibiwa, zinapokelewa vizuri. Na wale ambao kwa tutazama kwa siku ya leo, unaweza kuambia nini kama vijana wenzako ambao wanaendelea mambo ya zinaa, hasa mambo ya zinaa, ni mtu amekaa na mchumba wake, amekaa na mwanamke wake miaka hata hawajafikiria kuunga ndoa wakati wanaishi naye, wewe unaweza kuambia nini?
So mimi kenye naweza nikawashauri, unajua mambo kama haya yanaomba muda, yanaomba uikae uwaze, je, huyu mtu nikifunga naye ndoa kweli nitafunga naye ndoa ya maisha? Kweli ni ndoa ya maisha? Sababu pana ndoa unaweza kufunga kesho kesho yake ndoa ndoani, kama kisi napenda kuisema, lakini unajiuliza huyu kabisa tafunga naye ndoa kabisa, yani maisha mazima nitakuwa naye, kibaya chake kizuri chake kila kitu, yani drama zake nini zote nitavumilia. So kwa kupitia hayo nikakaa nikafikiria huu muda wote, nikasema yeah, I'm ready, niko ready nifanye hicho kitu. Na ku vijana wenzangu, sababu vijana ni watu hatuoni gisi tuko tunaenda tunakuwa, Hatuoni ni wapi tunakwenda. Yani unaona mimi ni kijana, nitavaa hivi, nitafanya hivi, mimi niko tu hivi, lakini mwisho wa siku miaka nayo inazidi kwenda na kuna vitu vingine inabidi ushike responsibilities moja ili usonge mbele maisha. Joze DJ Fani, kijana kama mimi niwe na hela, sina mke, hizo hela zinaishia wapi? Nitaziharibu tu. Mara usikaniambia kijana kama mimi niwe na hela sina mke, uniambia aseme hela zangu mimi sipendagi wanawake nini, sababu hela ni kitu kitanituma tu kwa wanawake, sababu wote namtaka nitampata. Lakini kijana kama mimi upate hela, umeshaoa, una mke wako, unakuwa unajiuliza, nimpe huyu hizi hela, mtoto nani atamlipia kesho masomo? Acha hizi hela, hela ya familia. Mimi naitaga hela ya familia. Yaani kwa sasa hela yangu yote ni hela ya familia, sio ile hela ya Melody hivi na hivi, no, ni hela ya familia yangu. So vijana wengine ni kujiweka ready, sababu kuoa haiombi uwe tajiri sana, haiombi uwe nini, lakini inaomba maamuzi, inaomba maamuzi. Na pia ukimpata ule mwenye unasikia roho yako unampenda na anakuvumilia kwa kila kitu, naweza nikawaomba yani wasingoja hata kufikiria mara pili mara tatu, wafunge ndoa, lakini sio kuoaoa sababu fulani ameoa fulani, no. Yapasha ikawa useme huyu kesho kesho yake nikiwa hivi atanivumilia, huyu nikiumwa atanitawaza, huyu nikifanya hivi atanifanya hivi. Unapaswa ufikirie kila kitu, sio kukurupuka. Ya, lakini nawaombea. Na kitu kingine, mimi kawaida Best Life Music nia yetu ilikuwaga tuwe mfano watu wengine, tuwe mfano watu wengine. Wakati mimi nimedote, watu walisema hey, ule Melody bado angali mdogo, mbona hivi na hivi, mziki wake utaendaje? Wale watu walikuwa wanampenda wataendaje? Kwa kunipenda wa ukweli ni yule ananipenda nimeoa, ya ndo yule nasema huu ni support wangu wa ukweli, unaona.
Kabisa.
So nimeamua hivyo kutokana na vitu vingi tumepitia, tumeshasafiri sana, tumeshaona vitu vingi, tumeshaona wengine wamekuwaga aje. Sababu unaweza ukapata success ukasahau na kuoa, ukasahau vitu muhimu maisha kabisa, ukasahau na kuja shtuka, mbona mimi nazeeka, sina hata mke, sina mtoto, sina nini.
Umekala zina tu.
Ya zina tu, sababu ukiwa msanii mama wewe, wanawake ni kama bure. Yani ndo, yani naweza sema msanii wa Burundi kilipo chake ni wanawake, unaelewa, ndo kilipo chake.
Wanawake.
Lakini sisi ni watu tukawa tunawaza yani hivyo vitu, tunasema nabidi niwe mfano, nioe, niweke mke ndani, maisha yangu yaendelee hivi, Mola wangu anibariki, nipate hiyo riski ndogo ndogo, niendeleshe familia yangu. Na wakati unaoa ungali mdogo, unafikaga miaka mingi kule, ushakuwa mkubwa, kuna vitu umeshapanga. Lakini ukioa uko mkubwa, utaoa experience kusema uipate miaka 10 nini, unakutana unazeeka na hakufanya watoto hata kitu kimoja. Ya, lakini nina imani kama vijana wengi hivyo wameshafunguka akili, wanaona mbali, wanaona tunaishi aje, dunia inatupeleka aje, maradhi ni mengi nini na nini. Ya, na kila siku kama kawaida yangu nitazidi kupiga dua vijana wenzangu na wenyewe basi kama wazo kwa na waingia pole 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 pole. Ya.
Swali la uzushi baada ya msanii mwenzenu kutoka kwenye group lenu ambao ni Danilo, inaonekana kama mmelala, hamjatoa nyimbo nyingine au mmeamua kusimamisha kabisa kwa sababu mmeachana au nyie mna plani ya kuendelea?
Maana sisi DJ Fani Best Life huwa tueleweki. Best Life huwa tueleweki. Tumekuwa 10 ndio kitoto wa juu, tulikuwa wa 10. Jua sasa mmoja mmoja kaenda anatoka, kaenda anatoka mpaka na tukaendelea tunafanya muziki vizuri. So Best Life hatueleweki. Hivyo unaangalia kuna corona, mwezi Ramadhani, nini na nini, lakini kuna kazi zimeshafanyika. Ukipata na fursa ya kufika kwenye studio yetu ya Empire utaweza kusikia kazi nyingi za Best Life Music. Kuna kazi zimeshafanyika, kuna video tutashoot hivi karibuni, video 2. Yani kila kitu ni sawa kabisa. Yani mashabiki wasio na woga wowote ule, sema hivi ndo Best Life, watatuelewa. Yani watatuelewa vizuri, mwenye alikuwa atuelewa atatuelewa kabisa. Sababu ni mengi anasemeka, Best Life wamelala, Best Life toka hivi wamesambuka, Best Life hivi na hivi.
Wamesambuka,
Best Life hatukusambuka, lakini kuna mwenye amejitoa. Nasikia crew iko
hakufukuzwa.
amejitoa. So yeah.
Kwa hiyo ndo mashabiki zenu wasubirie.
Ni ndugu yetu, muda wowote ule akitaka atakuja, tutampokea, tutafanya kazi, na akifanya kazi yake inshallah Mungu amjalie, tutaposti, tutasapoti na wafanzi wetu wamsapoti, sababu ni ndugu yetu, tumetoka mbali, tumetoa Best Life mbali mpaka kufikia hapa kwa hiki kiwango.
Toka uingie kwenye maisha ya ndoa, kitu gani ambacho unaweza kusema Yves Melodie hawajui kwake?
Kitu ambacho
Yaani toka uingie kwenye maisha ya ndoa, kitu gani ambacho umekiona kimebadilika afu mashabiki hawajagundua kama kimebadilika?
kwa shabiki ambaye anayenifuatilia,
Narudilia swali, nasema hivi, toka Yves Melodie aingie kwenye maisha ya ndoa, ni kitu gani ambacho mashabiki hawajui kama umekibadilisha?
so nimekuwa mtu wa hekima sana na nimekuwa mtu mwenye sitoki, yani sina mambo ya kutoka toka sana, kutoka
Mama yake anakubana.
so mama yake, lakini nitaka niheshimishe familia yangu. Sio kusema sitoki, naweza nikatoka, lakini yale mambo ya ujana ujana sana sina, ya ubisho sana kabisa, nimebadilika sana. Ya na kwa mtu wa karibu yangu hicho kitu anakiona kabisa.
Kwa kumalizia, kitu gani ambacho Yves Melodie anaweza kuambia watazamaji wetu?
Kinye naweza sema watazamaji wa DFTV, DFTV ni channel ambayo inasupport wasanii sana, inasupport wasanii sana. Yani iko yani kitu kinaitwa msanii wa Burundi inamsupport sana, iko karibu na sisi na tujulia hali hivi na hivi. So mimi kama Yves Melodie kifamilia yangu nashukuru DFTV sana. Yani ni mengi siwezi nikayasema, lakini nawashukuru kabisa, nawashukuru sana sana, na kwa jina la Best Life Music nawashukuru sana kabisa.
Asante.
Tunashukuru.
Watazamaji wetu, ngoja nimrudishie Dinyi Delicia Mike aweze kuendelea kuzunguka hapa kuangalia wasanii ambao walihudhuria ndoa ya msanii kutoka kundi la Best Life ambao leo amefunga ndoa ya kidini na mke wake Iga Ani Asma.
Nkuko bandanyije mudukurikirana, ubu turi kumwe n'umugeni w'uno munsi. Nashoboye kumwegera kugira ngo numve ukuntu amerewe muri uno mwanya. Reka ndamuhe akanya kugira ngo ashobore kubaramutsa. Ndabaramukije.
Ndabaramukije nanje.
Urashobora kwidondora ku bakunzi ba DFTV, kumbure bashaka kumenya ati ninde we bagize ubugeni?
Nitwa Iga, abenshi banzi kuri Asma Hani ku ma réseaux sociaux, abanzi ku ma réseaux sociaux bose banzi kuri Hani Asma.
Hani Asma uno munsi yagize ubugeni, novuga ati n'imbere y'Imana yavyemeje. Iyumva gute kuri uno mwanya?
Niyumva neza cyane kuko ni ikintu ciza ntuka nico twaremewe ubundi. Twaremewe kugira imiryango yacu natwebwe tukabyara tukarondoka.
Hari abantu benshi bavuga ati ibintu vyo kugira ama mariage birakonsoma, reka tubireke twibanire uko nyene. Wohanura iki abantu bafise akageso nkako?
Ndabahanuye ko mariage ukonsoma ari uvyitumye. Ushatse gukonsoma urakonsoma, ushatse kugira ibisanzwe uragira ibisanzwe. Nico gituma mariage bose bazigira, uwishoboye n'utishoboye. So nibaza ko umuntu yumvira yuko atashobora kugira mariage ko atinya gukonsoma aba ari wrong, aba ariko yumvira nabi, kuko ni ikintu ciza kandi n'Imana iba yavyemanze.
Ni ikihe kintu wobwira abigeme bariko baragera mu bigero, kumbure ni nk'ibanganya baki wobibira kugira ngo ntibaze barugwemwo nabo baze bashinga urwabo neza?
Abigeme ko bagera mu rugero, ndababwira bubake bubake vraiment, kuko imyaka iragiye. Urazi gusaza utarubaka navyo nyene ntugire ko biryoshe. Ntibari bishinge kurya ikirori ngo babe basanga basaziye muhira, barabe nyene bubake bubake, ntibazosaze ari babakecuru b'imihari. Urazi iyo umuntu atagize, uzobirabe, iyo umuntu umukecuru ashaje ari wenyene n'umukecuru ashaje ari kumwe n'umutama ku ruhande ntibavyumva kumwe. Urya mukecuru ashaje ari wenyene usanga afise imihari myinshi, usanga ari umukecuru w'imihari adashobotse, ari insupportable. Mu buryo yisaziye na mutama ku ruhande usanga ari umwana mwiza aguma yitwenga twengera. Urumva rero nobahanura ko birinde kuzoba abakecuru b'imihari. Batafute saizi zao, watafute saizi zao mapema.
Kweli, I'm telling you.
Ndibaza ko ubutumwa bwabashikiriye, mtafute size zenu hakiri kare, ntimuzoba abakecuru b'imihari. Iga, ni irihe jambo washikiriza unuvuga ati umugabo wawe kuri uno munsi, kuri iyi ntambwe mwateye, mvuga ati nka message womuha?
Message nomuha, arayizi déjà. Message nomuha nuko uno munsi nkuko twashoboye kuvyemanga n'Imana ikatumenya, ibyo nomuprometa ni byinshi, ndaza kubimuprometa hanyuma.
Ndabishimiye cyane Iga ko araryohewe cyane, akamwemwe ni kose. Eka novuga ati uyu munsi wari umunsi mwiza cyane, mwiza kuri we, yari kumwe n'inshuti n'abavandimwe ku munsi mwiza novuga ati abantu benshi bipfuza kugeraho, abantu benshi bababara iyo ico kintu kitabaye. Ndagushimiye cyane ku mwanya uduhaye, Iga.
Nanjye ndabashimiye.
Kandi muraberewe cyane gose.
Merci beaucoup.
Ndabizi ko udakunda kuvuga ngo wambariye angahe, mugabo uraberewe cyane.
Merci, nabyo nkunda kweli.
Bakunze ibiganiro bya DFTV, uno munsi ndavuga ati nakamwemwe kuri twese. Ikiganiro cyanyu ca Party Show akaba ariho tugarukanije, mukaba mwari kumwe nanje Digne Delicia mu kiganiro Party Show kuri DFTV. Till next time, guys.
DFTV. Tunda Juhudi.